Shukran mtazamaji kwa kuendelea kutegea KBC Channel 1, na kama kawaida kipindi hewani mtazamaji, wakati huu ni Kudzacha, na tumeingia katika sehemu ya mduara wa Maliwaza, ambapo kwenye sehemu hii huwa tunajadili masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine. Tunakosoa na pia tunakupa mawaidha kuhusiana na masuala mengi yanayohusu jamii kwenye ndoa, malezi na mambo mengine mengi. Na mtazamaji, kama kawaida kwenye studio hii leo niko na kikosi kizima, Bi Maliwaza naye Abdalla Mambo, ambao wako tayari kujadili mada ya leo. Karibu, naitwa Nancy Onyancha. Bi Msafiri, shikamoo.
Maraba, mi si msafiri, mi nipo.
Mbona nimekuita hivyo?
Anapenda kusafiri labda. Juzi nilisikia
Abdalla alinipeleka, sijakwambia basi. Abdalla aliniambia twende kidogo tukatafute
Mzee Chuma yupo sababu ya uchumi, ni ukweli.
tukamtafute mzee Chuma. Asema sababu ya uchumi, tena akasema Nancy atantoroka.
Ndio.
Lakini alhamdulillah mimi niko salama. Nawatakia tu mashabiki wetu ongera nyingi kwa kututizama kila wakati na kurusha kwenye mitandao, na pia tukikutana nao nje wanaombea mpaka viongozi wetu wanasema mduara mambo yote.
Aha. Asante mtazamaji, ni Bi Maliwaza. Msije mkanipiga kule kwenye mtandao. Abdalla Mambo, jambo.
Naam, aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mambo mazuri.
Tupo tu hapa.
Hata sisi tupo, nashukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo Ijumaa, Idi ndogo. Kwa Waislamu asalamu alaikum. Kwa Kristo Bwana Yesu apewe sifa sana. Naam.
Na mtazamaji, hii leo tunazungumzia swala la matarajio kwenye ndoa, na hii leo tunakuuliza wewe mtazamaji, na pia tunajadili hapa, je, kuwa na matarajio mengi kumechangia kuvunjika kwa ndoa? Wakati ambapo watu wanaingia kwenye ndoa, unapata kuwa labda mwanamke ana matarajio mengi kutoka kwa mumewe, na pia mumewe pia ana matarajio yale mengi kutoka kwa mkewe. Unapata kuwa labda matarajio haya yanaweza kuleta matatizo ama kufanya mtu ajihisi kwamba yeye hawezi kufikia matarajio haya wakati ambapo tayari wapo kwenye ndoa, na hivyo unapata kuwa ndoa nyingi zinavunjika. Mtazamaji, hiyo ndio mada ambayo tunajadili leo, na kama kawaida waweza kutuma maoni yako kwenye mtandao wa Facebook, katika peji yetu ya Facebook pale at KBC Channel 1 at KBC Digital, na bila shaka mtazamaji tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza kwenye Kudzacha hii leo. Na moja kwa moja nianze leo, acha nianze na Abdalla Mambo.
Safi safi safi.
Ehe, matarajio kwenye ndoa, wakati ambapo unaoa msichana anatarajia kuwa Abdalla Mambo baada ya miaka miwili mitatu ataweza kuwa milionea, na wewe labda kama Abdalla Mambo unatarajia kuwa msichana huyu nitakapomwoa atakuwa anaamka saa 10 kuniombea na kunipikia. Matarajio huenda yakasababisha ndoa nyingi kuvunjika.
Kuna matarajio aina nyingi. Kuna matarajio upande wa mahaba, kuna matarajio upande wa sasa, mahali ambapo inaleta tatizo kubwa, tatizo sugu ni mihela, pesa, mikwanja, mali. Yani hapa sasa ndio shida kubwa sana, kwa sababu kitu cha kwanza, na hiyo naweza kusema kwamba inaletwa na wazazi, jinsi umemzaa mtoto, kwa sababu nasema kwamba mwanangu, nimekulea vizuri, nimekupeleka shule hadi chuo kikuu, angalia vile umesoma, unapendeza. Kwa hiyo hakikisha yeyote yule unaniletea awe mtu ambaye anajiweza, mtu ambaye ana mali. Unajua sasa mtoto akiwa mchanga, jinsi unavyomwelekeza hivyo ndivyo atavyokuwa, kwa sababu hiyo maneno itakolea kwa akili yake, anakuwa akijua ya kwamba mimi basi nimeambiwa ya kwamba inafaa niolewe na tajiri. Sasa yeye mtu yote akiona hata kama ni makanga ameenda kupeleka gari car wash, haya basi niliambiwa niolewe na mtu ambaye ana gari.
Ambaye ana gari.
Unaona sasa kitu kama hicho ishamuingilia mtu tajiri, ile hali hatujui ya kwamba ndoa na pesa ni vitu viwili tofauti, ndoa na mali ni vitu viwili tofauti. Hizi ni vitu ambavyo haviambatani. Ile hali pesa na mali iko pale kusaidia ndoa kupata nguvu, na si eti ya kwamba lazima mtu yule ambaye akuna pesa ndio anafaa kuoa ndio hata ndoa inanawiri mno. Ndoa inaanza mahali fulani ambapo ni Mungu alitengeneza ndoa, ni taasisi ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa utaolewa na mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye anamsikia sauti ya Mungu, nakwambia kwamba huyo mtu kwa kusema kweli Pesa ni kitu ambacho, mali ni kitu ambacho inatafutwa, ambapo mnaweza mkatafutwa mkiwa pamoja nyinyi nyote na mpate. Wengine wanaanza chini, wengine hata wanakuwa wanafanya kazi za sulubu, lakini katika ile hali ya kuvumilia na kumwamini Mungu na kumwishia Mwenyezi Mungu, unakuja kupata kwamba katika hiyo harakati wote wanakuwa na historia kwamba huyu mume wangu nilimpata kama hata hana kiatu, alikuwa anavaa champali, alikuwa anaenda mguu chuma, lakini vile tulivumiliana, vile tulikuwa tunapenda Mungu, tunaombeana, Mungu anatubariki. Watu usahau ya kwamba pesa inataka mahali ambapo kuna utulivu, pesa inataka mahali ambapo kuna amani, pesa ipendi kelele.
Pesa haipendi kelele.
Sasa mimi nikiwa na pesa, unajua mtu ambaye ana pesa yeye ni mtu mwenye dharau.
Naam.
Wengi wao kama ana Mungu ndani yake ni mtu mwenye dharau. Nakwambia ukweli. Mimi tena nilikuja na mwanamke mwingine nakwambia kwamba tafadhali tengeneza ile chumba cha wageni, utaenda kulala huko, hapa kuna mgeni. Ndio, ni pesa.
Huyu ni mtu ambaye ana pesa.
Mtu ana pesa anadharau sana, hauwezi kumwambia chochote. Ile kitu ambacho hawezi kahonga ni Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye anaogopa hizi honga. Lakini kifo pia hawezi kahonga, anajua atakufa. Lakini kwa maisha ya kawaida anadharau na kiburi kubwa sana, kwa sababu anaongea jinsi anavyopenda, anafanya chochote anachokitaka, anaenda popote anakotaka, anafanya lolote lile anakokitaka, lakini mwisho wa siku pesa haiwezi ikachunga na kulinda ndoa.
Naam.
Naam.
Nikuje kwako Bi Maliwaza. Ni haya matarajio makubwa ambayo watu kuwa nayo haswa katika kizazi hiki ndio yanachangia mara nyingi ndoa kuvunjika. Mimi nikiingia kwenye ndoa pale natarajia kuwa labda nitanunuliwa gari, nyumba.
Lakini ndoa na pesa na matarajio ni vitu tofauti. Manake wewe huwezi kuwa na mtu ulitaka kumuoa ama muwe rafiki naye ati na unajua shida yake ni pesa na bado uendelee naye. Hapo bwana
Ushajua hana pesa.
ushajua tayari, hata kama ni wakudanganya, juni maprofesa wa kudanganya kama vile Abdalla anatuambia tena kumtafuta mzee Chuma.
Naam.
We kila leo ukija akikwambia na gari waitikia tu naam, lakini ukisema hujaiona, ukimwambia Abdalla akupe funguo za gari, hapo sasa ndio kizungumkuti kinaingia, manake sasa gari si yake.
Na hujaiona. Kizungumkuti.
Penzi la maana mimi husema hapa mara nyingi nyingi, ngarudia penzi, kuna mapenzi ya Mungu ya mbinguni na kuna mapenzi ya dunia ya leo.
Naam.
Kusema mapenzi ya dunia leo, wao vile wamekuza, wameongozwa na simu, mitandao. Kwa hivyo hawajui penzi ni nini na hawajui pesa ni nini. Ndio unaona ndoa zavunjika, kwa sababu wakitumbukia hawakuwa wakijielewa, hawakukaa kwenye mduara uwapatie mafunzo mawili matatu, hawamsikizi hata kama ni somo akupe mawaidha mawili matatu. Ukimwambia nenda kuleo nikafanye nini kwenye mtandao ina kila kitu, sindasoma, ndajua kutandika kitanda, ndajua vile nitafanya, nitajua ikiwa na pesa.
Kupika.
Hizi pesa tunaziongelea, pesa ni shetani kama vile Abdalla asema, na zinataka zilaaniwe. Zilimsaliti Yesu nabii.
Lakini pesa zinatusaidia.
Asinge kama zatusaidia, tujakataa. Kuna njia na matumizi ya pesa na ukiingia katika ndoa, ndoa ni tabia na nidhamu, na nyumba ni kujenga. Ndio naambiwa kila leo ukioa, oh, mwanamke mwenye fikira zake za kukushika mkono mpige step, lakini si ndoa ya kuangalia pesa. Maanake hata hizo ndoa za pesa utazikimbilia na pesa wisha. Hizi Mwenyezi Mungu anatupa kama merry go round. Leo ziko kwangu, kesho sina, ziko kwa Abdalla, kesho ziko kwa Nancy, kwa sababu aliona wewe akikupa zikae kwako utafanya madhara mengi sana. Si wenye tuaona wale wenye mapesa yao wanakaa tu hazipungui, wanajua sasa wacha tumalize binadamu ndio tupate nyingi. Ndio inakuwa na hiyo mambo Abdalla usema mashetani. Hakuke kuwa na mashetani. Kama wewe ukiwa na pesa zako unazitumia kwa njia ile inatakikana, na hungekuwa unatarajia pesa uwe nazo kila leo nyingi, kila leo uwe tu na pesa na pesa. Mwenye kupenda pesa na ukimpata bwana mzuri ndio ule ndoa yako, kusiwe na misukosuko ya kila leo kuachana ama kutengwa na ndoa. Unajua ndoa utenga watu. Nyinyi mmeoana tu lakini hamuko kwenye ndoa.
Mko na mambo yenyu yale, hata ukiyapeleka kanisani pasta anaweza kimbia.
Anawambia yenu sitawezana na.
Awezani nao, kwa sababu kila leo wewe unapomwona mume wako wewe unaona pesa tu.
Naam.
Waona pesa tu, na pesa yenyewe wewe unavyopatiwa na wewe ndio kigezo cha kutengeza nyumba, hauzitumii vile zinavyotakikana. Utazichukua leo, Nancy, twende KFC, twende wapi, twende wapi, unawaita marafiki zako tu, tena hata si familia yako, ambapo ukianguka watakushika mkono.
Kabisa. Naam.
Ni wewe tu mwenyewe unajituma kwenye vitu vile haviingiani. Pesa nzuri ni ile wewe unapata kwanza, bwana ana pesa, na ndio kina Nancy najua
Nakuombea leo.
Bimaliwazi.
Leo namuombea.
Tutafute tena watu ambao wana pesa.
Amefanya vizuri sana, ni ukweli, anasema ukweli.
kwa sababu pesa,
Wewe umeona uchumi wa hii dunia.
uchumi wa hii dunia una neno, ni madhambi yetu yale tunafanya.
Asante.
Unaona vile tunamtenga Mungu, tunafanya maasi chungu nzima. Lazima turambwe, lazima turambwe.
Aha.
Pesa yenyewe hata ukiwa nao haitoshi na unayo.
Lakini sasa katika hiyo harakati ya kurambo, kwa sababu una uhuru wa kuchagua.
Ehe.
Mimi nimekuja hapa nimempata kuna Abdalla hapa, kuna Rashid hapa. Rashid hapa sioni labda haonekani kama ana nyota ya kupata pesa.
Mjomba.
Yeye mjomba.
Mjomba. Ehe.
Nikiangalia Abdalla naona ana nyota ya kupata pesa. Nikiangalia hali ya uchumi vile iko, si nitamchagua tu Abdalla kwa sababu
Na ngoja nikwambie, wewe mwenyewe alivyokuwa ushajua hizi pesa zatoka wapi, hizi za Abdalla, na ndio muzijenge zisipungue, juu pesa kile unavyoitoa ndivyo inavyokwisha.
ila si tatizo.
Na ukileta bibi ule ajui ni wakuja kufagia, kama wewe vile nyinyi mwataka madijitali wa sasa,
Lakini anaweza kusaidia kuhakikisha kuwa wewe pia haujaharibu zile pesa.
hukusaidia vipi? Nyinyi mwasaidia Nancy, mawaidha gani?
Anakupea mawaidha, anafanya ana control.
Nyinyi mwenyewe hizi ndoa zenyu za sasa ni uongo mtupu. Ndio nakwambia, ukiingia ukienda kanisani ama siku hizi hata ukienda umwambie kadhi, hebu nioze, anakuangalia anakuambia uko tayari kwa ndoa? Manake ashaletewa ile sura yako na Mwenyezi Mungu akaona uko tayari.
Naam.
Hebu rudi kwanza mkashauriane tena, anawaangalia nyote nyote. Kwa sababu ya nini? Wewe anakupata mapema, wewe huko kwa ndoa, wewe uko kwa pesa. Kwa hivyo ndoa na wewe ni kitu tofauti. Hiyo nyumba itakuwa na heshima, hiyo nyumba haitadumu, ndio talaka zinatoka ovyo ovyo, kwa sababu wewe tu tayari, wewe akili yako yote inapiga pesa. Na ndio unaona mara nyingi nakwambia, unaolewa leo, unasikia kesho harusi ilivunjika, unashangaa.
Lakini watu huolewa kwa sababu tofauti. Kwa hivyo wewe kama labda kwenu una matatizo labda ya pesa na ukaona kuna mtu hapa ambaye anataka kunioa anitoe huku kwa umaskini, kuna tatizo?
Kama babako akumaliza matatizo yenu, huyu mwenye kuja ndio atamaliza, si ndio? Hapo muna
Matatizo yangu ni kidogo, nitakuwa mimi tu na yeye.
ngoja nikwambie Nancy, tusibebeshe wazazi mambo ingine hayapo.
Vijana wa wenyewe.
Wewe jiulize, kwenyu hakuna pesa, babako alikuzaaje?
Naam.
Si alioa? Huyu alioa, si alivumilia, akajua huyu mzee hana pesa, wacha niishi naye nizee Nancy na mwingine na mwingine. We Nancy, pesa unaenda kutafuta ulete kwa boma yenyu ya
Ndio nisaidie kwetu
usaidie, utamaliza. Sasa ndio basi, wacha nikwambie, pesa kama ile unaweza ipata na wawe ndio hawa jirani yangu Abdalla.
kwa kiwango fulani. Naam. Kina Abdalla.
Sasa ndio ataita mashetani wote mpaka wale wamelala, kwa sababu Nancy, ukifika umwoneshe mwanaume tu lengo lako ni pesa. Angalia hiyo nyumba vile itakuwa kila leo. Wewe una amani hata ya Mwenyezi Mungu, huwezi hatapata nafasi ya kwenda kuomba.
Lakini unaangalia pesa kwa pesa, unaangalia pesa kwa njia ya kuboresha maisha. Si tunataka tu labda akuwe ananipatia tu pesa ni kule KFC.
Na Nancy zenyu si ya kuboresha maisha, tuweke waziwazi.
Zenyu ni za kununua nywele. Mimi nimekuoa leo, wataka tukanunue nywele 200,000.
Wigi ni pesa mingi.
Sasa hapo lini wewe wataka wigi ya 200,000? Wewe wataka Rolls Royce. Na gari gani ingine kubwa kaka?
Gari nzuri. G-Wagon.
Je, kuna gwezo wagoni, kuna ile
G-Wagon.
Jiwago.
sijui ingine inaitwa sijui kapatila.
Huyu mtoto wa kiume akishanunua hivyo tayari umemfilisi.
Zina majina mama.
Na unajua
Lakini kama ana uwezo wa kununua, mbona asinunue?
kama ana uwezo, wacha kuja ndani ya nyumba, kuwa mke nyumbani, usiwe mke pesa.
Lakini Bi Maliwaza, wewe unajua hiki kizazi usipomwambia hilo gari utawahi liona.
Utalia, inategemea vile wewe utamlea mume wako. Kama utakuwa na uwazi, umuoneshe sina tamaa. Ukiingia kwenye ndoa, tumekaa pale, umemsikia Abdalla amekwambiaje, umpate yeye, ataenda akomboe gari, aje akwambie Nancy, hii ni yangu.
Naam. Ni lake.
Nancy, wewe umeingia box tayari na gari si Abdalla. Anakwambia Nancy, wataka nini? Anaenda anabeba maloni maloni, anakuja anakwambia, mwisho mnabebwa zote, mnasombwa, hata nyinyi wenyewe mnapigwa mnada.
Siku hizi nilisikia hata nyumba kuna hizi Airbnb.
Kumbe unajua
Anakupeleka kwa Airbnb anakuonesha kuwa ni
Bas.
sasa nakwambia vipi?
kwake.
Hata anaenda na kukombolea hizi nyumba za kuishi, anakwambia ni yake.
Naam.
Sasa hapo kuna mapenzi.
Hapo kwa kweli hakuna mapenzi, lakini angalau ameonyesha kuwa ana ule uwezo.
Uwezo gani? Uwezo gani? Ya
Anapenda, hata yeye anapenda maisha mazuri. Kwa nini anakomboa gari la wenyewe na kuja kunionyesha?
sikukuridhisha, sasa wewe unataka, na wewe kukuridhisha, sasa ndio hakuna mapenzi.
Nikupate.
Atakudanganya. Siku ile utakuja kujua sura ya Abdalla akigeuka nyuma kisogo chake, umsome umjue, hata kupata kwa hiyo nyumba utakuwa umebeba virago zako. Hata kama una virago utakwenda kubwa kubwa kwenu.
Kwa hivyo swala la kuwa na matarajio mengi yanaleta uongo.
Uongo uko mwingi na uuaji. Wewe Nancy umekuja umenifilisi, nitakuachaje uende hivyo? Na sasa hiyo na wewe ukishaona pesa zinakwisha, wanoa mbuga. Kabla hujafika huo msituni, tunasikia Nancy haonekani, amepotea.
Abdalla alitupea suluhu. Ameshapotea.
Kivipi? Nancy ameolewa na bwana mashuhuri, bwana nini. Kuna kisa ilikuwa jana mpaka kwa news, msichana ule wa Uber.
Ah, ule.
Yes. Vitu kama hizo. Unaona, unakwenda mwanaume anakwambia ana pesa hana. Anaona sasa imegonga mwamba. Atafanya nini? Na wewe ushamfagia. Na licha la kumfagia, anajua hapa hakuna penzi, na anajua hapa huwezi nizalia.
Acha nisikie.
Naambia kizazi cha sasa, ule ataolewa kabla ya miaka 2 ati ana mtoto. Subutu.
Ah, siku hizi unaangalia kwanza.
Mnafika hata miaka 10 hiyo kuangalia.
Unaangalia hali.
Sasa unaona lazima ndio nakwambia lazima penzi litakwisha haraka,
Tangalia sana.
Ukweli.
mtakuwa mwezi eleana, lakini wewe ukikubali tu. Tena mimi ningewapatia wale wasichana wa kileo, heri upate bwana una, utaishi na amani. Utakuwa hata unamwambia bebe, hebu niangalilie sufuria, lakini hawa angalie sufuria, siku utakula mangumi, utafute kioo kuangalia sura yako.
Hawezi hata mtu, hata socks zake hawezi toa pale mlangoni.
Kwa hivyo anza na ule ana wa mkokoteni, mwende pole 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 pole, mawazo yako sasa yale, kwa sababu wewe una malengo ya kuwa bibi bora, bibi mwenye utajiri, bibi unataka uishi vyema. Anza pale, umshike mkono na wewe akushike mkono. Ndoa watu wale wameshikana mkono haiponyoki, na ikiponyoka huo mwanaume ni muongo.
No.
Ha?
Yes, ni
Mungu tena.
Ukubali Abdalla mambo.
muongo. Anakuambia kila leo, wewe unamuonesha yani Abdalla,
Naam. Uongo yetu ni ya mahaba.
unasikia Abdalla akisema hapa ati unaenda kutafuta mzee Chuma, unafikiri ni uongo? Yakigonga mwamba anaenda kutafuta, na kule unaenda kutafuta naye Mungu anakuambia umeniasi, ukaenda kumleta siku mbili anakuwa zeru zeru, ama anakuwa hapa ajielewi, ajielewi mtoto wa wenyewe wa kiume hayuko duniani, hayuko.
Wanakimbia huko. Pia
Wamuona watu waulizaji, yule ni Abdalla, suti zilikwenda wapi? Mara anavaa shati bila viatu, kwa sababu wewe uliona pesa unataka. Sasa imefika pahali umepata pesa, hata ukiambiwa Huyu Abdalla
Uongo kwa wasichana, maoni yako ni yapi? Kama alivyosema Bi Maliwaza, unapata mtu anakomboa gari, anakwenda pale anachukua Airbnb, anamdanganya msichana, anamwambia kuwa mimi naishi hapa, kwa sababu anajua yule msichana ana matarajio wakati ambapo anaingia kwenye mahusiano.
Unajua kinacholeta uongo katika mahusiano ni hakuna mtu yeyote ambaye anataka kuishi maisha mabaya, maisha duni.
Ukweli.
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuna mtu ambaye, yani unajua urembo wa msichana kwa yule mtu ambaye anamuona, anamtamani, anamtamanio kwake, anampenda, anamtaka.
Naam.
Unaona? Sasa wakati ambapo mimi nimeona kwamba huyu hapa cha urembo mimi nimempenda. Huyu hapa anang'aa vizuri sana, mimi nampenda huyu mtoto. Naona kwamba damu yangu kidogo inamkubali huyu. Sasa wakati ambapo mimi nitajaribu kumsongelea huyu mtoto, yeye itakuwa vigumu sana kumfikia kwa sababu bila shaka mimi hali yangu naona ni duni. Waona, unajua nguo huficha mengi sana. Naweza kuwa kwamba kumbe nimeenda kwamba nimechukua nguo ya shilingi 50, shati piga pasi vizuri sana, ama shilingi 20 vizuri, ndio
na kuna zile nzuri, kwa nini unaziogopa?
Ndio.
viatu nimenunua shilingi 100 ama shilingi 50 hapa jioni jioni, ile bei ya jioni nimevaa long nimenunua hapo hapo. Sasa unaona nikija kwamba unaona kwamba mimi huyu jamaa anang'ara kwa sawa. Sasa wakati mimi naye najijua vizuri sana, huyu ili nimweke tabani.
Uko fit.
Sasa inabidi wakati nitajaribu tu hivi kwanza, ndio atakubali ndio, lakini najijua matarajio yake.
Naam.
Ile hoteli nitampeleka kwanza tukunywe chai nini, aweze kukubali tu hoteli zile za hali ya juu, sio hoteli hivi hivi.
Anapenda hoteli kabisa.
Nitaona hapa mimi niko shida kwa shida, lakini mtoto mimi nampenda. Hapo ndio sasa urongo itaanza sasa. Mimi tena kwa marafiki zangu kama siku hizi magari ni mengi tu, kuna wale ambao wamefanikiwa, ukiwa na 800 elfu hiyo utampata gari na bwana yeye, tafadhali wewe Mungu alikubariki mapema, nina mtoto pale mimi nampenda bwana, nipeleke shemeji yako ukumbuke huyo, nipeleke useme gari ni ya kwangu, ni tunapanga. Tukienda tukifika, msichana ameona tu funguo ya gari, mimi nimekuja baby, why are you? Naona ujaona mtu akiwa na pesa hata Kiingereza inatoka hata kama hujui, inatoka yenyewe.
Kabisa.
Msichana anaona umekuja na gari na nini? Sasa hapo ndio uongo inaingilia. Na msichana ushtuka wakati ambapo imeenda it is too late, anaona kwamba kumbe huyu mtu alikuwa anaishi maisha sio yake. Waona?
Kora.
Naam. Sasa ile kitu mimi ningetamani niambie watoto wa kike ya kwamba usiangalie mali. Ndio mali ni nzuri, itakusaidia kunawiri na nini. Mungu amekupatia mikono miwili.
Mkishirikiana, mkitafuta, mkitengeza.
Mshirikiane, mtengeze. Kwa sababu gani? Kuna vigezo ambavyo unafaa uangalie kwa mwanaume. Mwanzo angalie imani, sababu wewe mwanzo umeona mali ili hali yeye hata kwa Mwenyezi Mungu imani yake iko kwa shetani. Yeye ni mtu ambaye anaweza kufanya chochote hata wewe pesa.
Ukweli.
Waona? Wewe hau tu imani yako, tafadhali toroka mbio. Pili, ukiona mtu ambaye kidogo yeye umekaa naye unamsoma, akili yake iko tu kwa watu wa kwao, akili yake kwa marafiki, hana akili yako, akufikirii, haujui kwamba unaishi huyo, ujue kwamba hata mkikaa pamoja wewe utakuwa tu ni mtu ambaye afikirii maisha ya kesho, afikirie tutafute pesa tukafanya nini katika hali yetu ya kesho, watoto watakuwa vigezo ambavyo sasa kwamba ni vitu ambazo niko na wewe utanitosema kwamba wewe sasa baiskeli yake ilikuwa ya kupita, hujui kama hizo kutunza mali yeye ana.
Hakufikiri.
Kwa hiyo inafaa ujue ya kwamba uangalie vigezo kwa mwanaume ambaye anataka kuwa naye na mwanaume anataka kuwa na yeye anafikiria vipi yetu. Imani yangu, yani imani zetu ziko sawa, ziko katika mstari moja. Je, tunaweza tukaishi vipi? Hiyo ndio kitu ambacho mtu.
Mtazamaji, unaendelea sehemu ikiwa ni mdu na Bi Maliwaza na swala la Ya kuingia kwenye ndoa ama wakiwa pale kwenye ndoa. Je, matarajio ya juu yanapelekea ndoa nyingi kuvunjika katika kizazi hiki? Usiende mbali mtazamaji, tutarejea papa hapa yetu ya leo, na pia endelea kutuma maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na bila shaka tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza. Hii leo tukizungumzia swala la matarajio ya juu kwenye ndoa. Na sasa mtazamaji, tunaingia katika sehemu ya pili ya Mduara wa Maliwaza, na tunataka tuzungumzie swala la tabia. Tabia wakati ambapo umemwoa mtu, tabia zake wakati ambapo ulikuwa umepatana na mimi nishakwambia mimi huwa siamki mapema, mimi sijui kupika, na ukanioa. Lakini ukishanioa unatarajia kuwa nitakapoingia kwenye ndoa tabia hizi zitabadilika. Nianze na Abdalla Mambo.
Unajua
Ulishajua sina uwezo wa kufanya vitu hivi.
sasa hapo unaingiza kitu inaitwa kuvumiliana. Na katika ndoa
Maliwaza hataki mambo yako.
masuala za kuvumiliana huwa ni ngumu sana, kwa sababu iko na hatari kubwa. Ndio maana unaambiwa kwamba kabla hujaingiana na mtu katika ndoa, inafaa ujue vizuri sana kwamba huyu mtu kuna tabia zingine mtu anaweza akaacha, ama asipoacha kabisa haiwezi ikakuletea shida, utazoea tu. Lakini kuna zingine kama hiyo mtu ana hasira hasira kama mkizi, wewe unatembea kidogo hivi mtu amemgonga, ashakasirika, ataka kupiga mtu konzi, wewe unadhani kwamba maisha yako iko sawa?
Ehe.
Haiko sawa, kwa sababu hata wewe siku moja anaweza akakudunga hata kisu.
Ni ukweli.
Unaona? Kwa hiyo mtu ambaye ni mtulivu ndio unasema kwamba huyu naye tunaweza tukakaa. Angalia, ni kama umeenda sokoni kununua tomato, umeenda sokoni kununua mboga za majani. Unafaa uangalie kwamba ni mboga gani nanunua, inanifaa? Ikiwa inakufaa, baya bei yake ikoje, chukua uende nayo. Lakini hauwezi ukaenda tu hivi umefumba macho unachukua mboga. Mimi nina haja na mboga za majani, umechukua. Nasikia kwamba imetoka Kisii, za Kisii ndio nzuri, unachukua. Na kumbe unachukua zile ambazo zimekuuzwa hapa katika sewage, unakuja unakula, kwa sababu haukuwa unaangalia, hujui kuangalia. Sawiwa na maasala ya ndoa, mahusiano, wacha hata ndoa peke yake, hata mahusiano unaangalia kwamba mtoto ambaye, msichana ambaye unaoita kwamba mpenzi wangu, mwanaume ambaye unamuita mpenzi wangu, inafaa uangalie kwamba ana tabia aina gani huyu mtu, tabia zake tunaweza tukapelekana. Kama hamwezi mkapelekana, tafadhali amwaseme tu kwamba tuachane tu hapa kwa stage, kwa sababu unajua watu wajui ya kwamba wakati mshaingiana tu hivi, huyu mtu ni sasa nyinyi ni kitu kimoja.
Naam.
Unapata utakuja kupata kwamba kuachana na kuwa tatizo kubwa. Mwingine atake kwenda, wewe pia unataka umkwamilie nini na nini, yaani unatoka kwamba ni tatizo, lakini tabia yake bado ni mbaya, ni mbaya, haikufurahishi.
Lakini kama kuna tabia ambazo siwezi kusema ni mbaya, kwa mfano labda wewe kuna tabia ambazo kwenu labda mama yako alikuwa nazo ama jinsi ya kufanya mambo fulani. Wewe wakati umeoa huyu msichana pia unatarajia kuwa labda afanye mambo yao hivyo hivyo kama mama yako. Unaona, hayo ni matarajio.
Sasa hayo ndio, hapo ndio makosa. Wakati ambapo unaoa msichana, usidhani atakuwa sawa na mama yako. Kuna vitu atafanya tofauti na mama yako, lakini inakuridhisha zaidi.
Naam.
Waona? Sasa inafaa ukae ukijua ya kwamba huyu ambaye namuoa akwaje. Ndio maana kunasikia nikisema kwamba imani ni jambo la busara. Ikiwa wewe ni Mkristo, angalia ya kwamba mimi naoa Mkristo mwenzangu kwa sababu imani yangu itaingina na yake. Ikiwa wewe ni Muislamu, wewe mkalishe chini. Ikiwa atakataa kutoka katika ile dini yake akuje kwako, basi mwambie kwamba basi katika dini yetu sisi hii tunaenda hivi na hivi na hivi. Manake vitu viwili tofauti haviwezi zikakaa pamoja.
Mambo ya dini tutazungumzia hapo mwisho kidogo.
Naam.
Sasa hivi nataka tuzungumzie tu tabia ya mtu.
Ndio maana
Mimi kama tabia zangu.
tabia ndio hii tabia inaingia. Kuna tabia zingine zinazalishwa na dini. Unaona? Kwa sababu mimi nimekataa ya kwamba mimi tabia yangu ni hivi na imezalishwa, hii tabia imetoka wapi? Kuna zingine zimezalishwa na ukoo. Kuna zingine ni utamaduni za kikwetu. Sasa wakati mtu anajua kwamba mimi nataka kuoa, je, mimi upendelea hivi na hivi, mzungumzeni, usizungumzie mali, zungumzia tabia.
Naam.
Wewe Ikiwa mtu amekukasirisha unaonaje? Ikiwa hii imetenda nake, mnaona kwamba kuna wasichana wengine wanakukasirisha tu kimakusudi, aone kwamba uendazimu wako inafikia wapi.
Aone kama unaweza mpiga.
Unaona? Sasa kama hivyo unasema kwamba kumbe wewe uko hivi, tafadhali naomba ubadilike nini na nini. Ukijaribu kumsemeza lakini unaona kwamba kidogo huyu asikii, basi hapo chana mbuga, nenda zako, huyu jamani asikii, hawezi akaeleweka. Sasa inafaa uangalie, hizo ndio vigezo ambazo inafaa mtu aangalie kabla aingie katika ndimi ya ndoa ya mapenzi. Unaangalia huyu mtu ambaye anatembea na yeye ako vipi, manake ujua kwamba ndoa ni ile kitu itawatenganisha ni kifo. Je, asipobadilika itakuwaje?
Utaishi naye mpaka kifo. Nikuje kwake Bi Maliwaza. Tabia za mtu, watu huwa na matarajio ya juu sana, haswa wanaume. Ukiangalia wanaume wengi wanatarajia wanawake wakati ambapo wameingia kwenye ndoa akuwe mpole, na labda tangu kuzaliwa kwake huyu msichana hata hajawahi kuwa mpole, ama labda akuwe wageni wakikuja pale anakuwa na tabia fulani, tabia ambazo labda hata kwao hakuwa nazo. Matarajio kama haya yanaweza kudhibitiwa kivipi ili ndoa ziweze kudumu?
Ndio nikasema ndoa za kileo lazima ukae chini. Ndoa nzuri mnakaa kwa mjadala, mnajadiliana, unajua huu mtoto wa kiume yeye yukoje, anapenda nini, nikipika nini ndamfurahisha mume wangu, nikifanya nini mume wangu atajichukua yeye ni mume akitoka nje. Ayo, kama ni mke ni mume naye, ambapo akija anatakana awache kuruka viwanja, kwa sababu sasa ni mtu ashaamua kuoa.
Naam. Naam.
Lakini vitu vyote hivyo viwili hakuna. Ndoa si neno tutakuja tuambizane. Na wewe kama wanipenda na wewe unataka kuolewa, wewe unatarajia mume wako ati ujui kupika, unatarajia unaenda kuolewa na huyo mume afanyike nini? Si umeolewa lakini umemwachia mume wanawake wengine kila leo hata kula.
Labda mimi najua kupika kikwetu, lakini sio vile yeye ana si zile standards ambazo yeye ako nazo kutoka kwao.
Sasa wewe ndio Nancy unaambua mwanamke ni mwalimu ndani ya nyumba, athibitishe nyumba yake, na ndiye anatengeza.
Na daktari.
Unajua penzi ni dakika 5 kuachana, anatengeza mapenzi, ndoa idumu.
Naam.
Atengeze pia kuzungumza na atengeze pia kuleta utaratibu vile amelelewa. Mapema mapema kumekucha, kabla huu mwanaume hajaanza kumwambia mbona wewe hufanyi kitu fulani, mbona wewe hufanyi kitu fulani, tayari umetia mapenzi yako doa.
Naam.
Wewe kama na wewe mwanaume ulijua huu mtoto wa kike hajui kupika, ukimwoa tarajia wewe ndio mtafunzana pale, ndio ndoa idumu.
Ama umtafutie mtu amfunze.
Sasa huwezi, ngoja nikwambie Nancy, ndoa ni kitu kikubwa sana.
Naam.
Wakati mimi nitaleta mwanamke mwingine ndani ya nyumba aje kunifunza, si nimemletea huyu mwanaume bibi? Si hapo mwenyewe umejifukuza kuwa bibi, umemkaribisha bibi. Kwa nini wewe wajua umekuja vizuri ukasema ndapika kikwetu, pika kikwenyu.
Mkaribisha bibi mwingine.
Naye mwanaume kaeni naye, kwa sababu uwe na uwazi. Mara nyingi tunaharibu ndoa kwa sababu hatutoi uwazi, tunakumbatia tu. Wajua kupika chapati sasa siku ile utapika, unaenda kupika square na huyu mwanaume ashapata chapati kule, anapita pita, naona chapati ni za round, chapati soft kaa pambo, ukishika achana. Hii chapati hata ukila yang'oa meno. Yapashe mapema huu mtoto wa kiume mwenye kukuoa, mwambie kweli mimi kwetu nilikuwa sipiki. Ndiye akujue mapema na salile sazo penzi ni bichi, ndiye akukumbatie vile ulivyo.
Naam.
Mwambie mimi kwetu nilikuwa sipiki, kwetu ni hivi na hivi, tulikuwa tunaandikiwa wafanyikazi, labda najua kupika chai tu, lakini nitajaribu nitafute vitabu vya kusoma, ama mi mwenyewe niwe nenda kwa shangazi yangu nikamwambia, hebu pika leo pilau nione vile unapika, urudi kwako upike.
Naam.
Ama ukijua rafiki yako ajua kupika chapati, unaega kwako kabisa, tena uendi kisiri, naenda kuangalia ufundi wa chapati kidogo, nipe masaa mawili nirudi. Uende ukaangalia uje kupika, lakini sio ulete wa kuja kukupikia. Ndio unaona ndoa nyingi mpaka wafanyikazi wanazichukua kwa sababu wewe hujui kutayarisha chai.
Mume unamwekea anakaa upande huu, unaenda unamwekea kikombe mkono huko huko, anakaa yeye. Aje mfanyikazi aone kikombe akijawekwa vizuri, akigeuze amwekee mume wako hivyo. Sasa unamwanza kupata tamaa. Ndio ile Abdalla usema ana mashetani. Shetani hakuonesha, mbona huyu ajua kuniandalia mimi, mbona mke wangu ajui kuniandalia? Yatoeni wazi, mimi baba sijui kupika, wataka kunioa nioe, lakini sijui kupika.
Naam.
Sasa ukileta vile, yeye tayari ushapeleka presha yake chini, ajua mimi Nancy nampenda. Sasa yeye ndio chaguo lake, ni muoe hivyo hivyo, ajui kupika. Tufunzane wenyewe, mtafunzana hivyo hivyo na mtajua mkiwa hapo. Tena itafanya penzi lidumu, kwa sababu kila leo utakuwa ukimkosa Abdalla unakumbuka, oh, Abdalla alinifundisha kupika mayai, Abdalla yuko wapi? Abdalla alikuwa aniwazisha hili na hili. Wengi si kupika peke yake, hata kufua. Kuna mtu utamwachia nguo anabeba mashiti, shati nyeupe, nini zote azitumbukiza kuziosha. Utakuja umwache huyo, utakuja umwambie wewe hujui kufua. Yaweke wazi kabisa juu ya meza, Abdalla ajue anaoa mke aina gani. Unaona Nancy, sio mimi saa ile tushaanza kuishi twatengeza ndoa yetu, ndio sasa vitu kama hivyo vyajitokeza pale, hamna ndoa.
Naam.
Tuwe na uwazi, naye mwanaume naye akukubali vile ulivyo, si anakupenda.
Naam.
Kuja Nancy, wewe unajua kupika kikwenyu, wewe upika hivi, mimi kikwetu hatupiki hivi. Mimi mamangu tukiwa akinifundisha ndio nibaki na wale watoto wetu wadogo, alikuwa akianza kutaka kupika chapati anakanda unga usubuhi. Unaona, unaumuka unakuwa unga mzuri. Saa 5 ungeanza kupika chapati, chapati zinakuwa nzuri.
Naam.
Wewe Nancy, saa hizi hizi umekoroga unga nataka kupika chapati, hata kesho huwezi kula, itakuwa ngumu. Mnafunzana pale pale nyinyi wenyewe, lakini leo utalikumbatia wewe useme najua najua, na wewe hujui, tamwaga penzi nje.
Na kuna swala kama la wanaume, wakati ambapo tumezungumzia sana swala la wanawake ambapo wanaingia kwenye ndoa labda wanayo matarajio na hawajajiandaa, na pia kuna swala la wanaume wakati ambapo wasichana wengi wanaingia kwenye ndoa wanapata kuwa labda hakuwa amejua tabia za huyu mwanaume, labda hapendi kuulizwa maswali, labda akikasirika ana tabia kama hizi, ama labda kwao alikotoka aliambiwa labda ikifika labda kuzungumzia masuala ya pesa, huwezi zungumzia masuala ya pesa na mke wako. Watu kama hawa watasaidika kivipi? Wacha nianze naye Abdalla kwanza.
Ni wazi dhahiri jinsi alivyosema mama ya kwamba kabla muingie katika mahusiano inafaa mnakaa chini mnazungumza, unamwelewa mwenzio vizuri sana kwa sababu wewe ni wewe nani usiulizwe maswali. Kuna zingine hata unatumia akili yako wewe mwenyewe.
Labda baba yake pia hakuwa anaulizwa, kwa hivyo yeye anajua kuwa hivi ndivyo wanaume wanapaswa kuishi.
La, wacha hata kuulizwa maswali. Unajua kama Tanzania ukimshiria mwanaume kidole, hiyo nakwambia kwamba umefanya makosa makubwa sana. Hata kama yeye ndiye amekosa, hauwezi ukamshiria mwanaume kidole ya kwamba wewe kuna mtoto wa kike, haiwezekani. Kwa sasa unaona hizo ndio sasa inaingia utamaduni za watu. Lazima ukae chini ujue kwamba utamaduni ya kina hawa inaendaje, kama ni kupika, kama ni kumtolea sauti
Naam.
Mwandalie.
mwanaume. Mwanaume huwezi mtolea sauti, mwanaume huwezi ukamkodolea macho. Ndio maana yake Mungu alipatia wanawake macho ya kurembua. Wewe macho umepewa urembue, usimkodolee mmeo macho. Wewe una korodai, mwanamke ana korodai, wewe utamkoromea vipi mwanaume ile hali hauna korodai? Wanaongoroma ni wanaume. Unaona? Sasa vitu kama hivyo ni vitu ambavyo inafaa watoto wa kike. Mimi siwezi nikawalaumu. Mimi nalaumu ya kwamba wale ambao wamewalea, kwa sababu kama hajapata funzo kamili alafu wewe umuoe akifanya vitu kama hivyo, inafaa wewe usikasirike na yeye. Kaa chini mwanzo, vumilia kwa muda, mwambie kwamba hii mbele ya watu usifanye hivi, hata nikikosea kwa watu ukosa. Sasa katika hiyo hali unavaa kiatu chake. Huyu mtu anafanya hizi vitu kwa kutojua, hajui. Maanake sio kila kitu mtu hujua. Ushaona dalili unajua kwamba huyu hakufunzwa. Wewe sasa ndio kukuwa mwalimu wake, mweke chini, mwambie kwamba cha urembo unajua hivi, kulingana na sheria ya kikwetu mwanzo, na tuangalie sheria ya Mwenyezi Mungu, mwanamke hafai kufanya hivi na hivi, kwa sababu shingo haiwezi ikapita kichwa.
Naam.
Unaona? Yaani unamweleza kwa njia ambayo hata yeye akiona anasema kwamba yenyewe umesema kweli. Kwa mfano wageni wako hapa, umenikodolea macho, Sheria mkono, utakunidunga jicho, wewe dhani kwamba ni vizuri, umenidhalalisha mbele ya watu. Hata kama tunapendana, wakitoka mgeni macho yake inapevuka sana, anaona mbali, anasema kwamba unaishi vipi?
Lakini kwa mwanaume kuna wanaume wakali ambao pia wanawaongelesha wake wao vibaya hata mbele ya wageni.
Sasa mke wako sio mjakazi, mke wako sio mfungwa, hauwezi ukamkoromea hata kama amekosa.
Naam.
Huyo ni kipenzi chako, ni msaidizi wako, ni sehemu yako, mbavu lako, inafaa umpende zaidi. Kwa hivyo inafaa umweke chini, mwambie kama amekosa. Watu kosa eh? Hata sisi saa zingine tunaenda overboard, tunasema kwamba hapa nimefanya makosa, Mungu nisamee. Unapiga magoti chini, unaanza kumlilia Mungu, alafu baadaye tafuta nguo nzuri, mpembeleze, mwambie kwamba mama, unajua mimi nimepita katika pitapita zangu, sijui sina hela, lakini imebidi nikope nikuletee, sababu nimeona kwamba hii inakufaa.
Naam.
Unaona, omba msamaha kwa njia moja au mbili. Hiyo ndio kupalilia penzi lenyu, naye mtoto wa kike ataona kwamba nimependwa, na hakuna kitu kizuri kama kupendwa.
Naam.
Akiona kwamba unanyenyekea na wewe ni mwanaume, anasema mwanaume aina gani huyu? Kumbe huyu mwanaume anajua mahaba. Mwanaume kuweka mwanamke ni kuwa na mahaba, kujua mahaba, kujua anataka nini, kujua mtoto wa kike anapenda nini. Ukifanya hivyo anaona kwamba basi mimi nimefika, na basi hata yeye hizo zote
Wako
wako. Tupo wengi. Mjomba huyu mzuri alinifunza, walai tupo kabisa. Unaona, usimnyonye, usione kwamba ni kiumbe dhaifu.
Mpo.
Huyu ndiye anakuchunga, huyu ndiye anakulinda, huyu ndio daktari wako.
Kwa hivyo hata akikuitisha Rolls Royce kama alivyosema mama.
Hauwezi akakuitisha bure. Hawezi akakuitisha bure. Ukiona anakuitisha kama anakupenda, anajua kwamba pesa iko.
we ni mkono birika
Sasa kama mkono mbirika atakuombea, hiyo maana hiyo ni ushetani. Anafaa kuombea. Kuna wengine ambao hata pesa ya kununua dawa ama chakula peke yake kujitibu ni shida.
Ni shida.
Waliumbwa hivyo. Jua kwamba mume wangu basi upande wa pesa, upande wa kutoa, anyoshe mkono, yeke imekunjika hivi, mpeleke hospitalini nyoshwe. Hospitali ni wapi? Ni kwa Mungu. Muombee, mwambie Mungu tafadhali.
na hospitali ile ingine.
Na ile nyingine ya Zanzibar.
Hapo basi. Na by the way nataka kuambia kitu kimoja. Mungu alijua kwa mwanaume kuna vidude ukibofya hivi wa mtoto wa kike, pesa itoki, inabujijika tu. Kama kuna inabujijika tu.
Aha.
Kitufe hicho ndio wanawake wengi jua hawajui ya kwamba iko wapi.
Na
Inafaa ujue iko wapi, unabofya kidogo hivi zinatoka yenyewe, zinabujijika, hazitoki, zinabujijika.
pesa zinatoka tu.
Hata nimekubali kwenda kuchukua loan sababu yako. Sasa hapo ndio inatakikana mwanaume akiona kwamba wewe umemheshimu, basi maana mwanaume aliumbwa kama mfalme.
Naam.
Na mfalme mara nyingi unaona ukienda pale unaona vile wafalme wanasalimiwa kwa heshima na taadhima.
Aha. Kwa heshima. Naam.
Unaona? Sasa mimi nimekuoa pale unataka kushindana na mimi, naona kwamba nina kidume kama mimi kwa nyumba, basi hapo pesa itoke vipi? Tazidi kubanwa.
Nikuja kwake Bi Maliwaza, tabia za wanaume ambapo wewe ulimwoa mtu hukujua, kumbe akikasirika anasema atakuua.
Na wewe kitambo uolewe, wataka kuolewa, humchunguzi mpaka ujue familia yao walivyo. Mke bora ni ule kwanza nataka kujua, si ule unamwambia leo nioe, kesho mnaenda kuoana.
Aha.
Mjue na ujue mimi naolewa na huyu, faida gani ndapata kwa mume wangu, naye mume wako ajue akikuoa faida gani atapata kwako.
Kabisa.
Kama hivyo Abdalla anasema ati mgeni akishakuja, kwani nyinyi hamkai kwenye mjadala mkaambiana, umwambie mimi mke wangu mimi ni wa hasira na sisi mila yetu mtoto wa kike haongei, hanyooshi kidole hata wageni wakiwa. Andaa, ukimaliza ingia chumbani kwako. Pale si umemrekebisha, hayatafika wageni wakija.
Ukweli.
Siku hizi hakuna hiyo time ya kurekebishana. Mume unamgoja anakuja saa zile anataka. Mke naye akishajua bwana ni huo wa kuruka viwanja, naye ukija yuko saluni, ukija yuko kwa marafiki, ukija anajipa shughuli.
Anajipa shughuli tu.
Wewe ukimwonyesha wewe kazi yako ni kwenye vigenge, naye akija wamkuta ndio wasutana. Wewe ukija kwanza waitwa huko vigengeni, mke wako kule ashati wa makofi nini, kwa sababu sote hatujui penzi ni nini. Hatujui penzi, tunakimbilia tu nioe. Haujui penzi ni nini. Na penzi si mapenzi tu, ni tabia na kuliganga ili penzi. Na tabia, ukishajua tabia mume wako, rahisi utakuwa ukijua huyu akikasirika huwa hivi, automatic anajua leo Nancy amekasirika.
Aha. Naam.
Na yeye mwenyewe akidhani hajakukosea, kwa nini we Nancy umekasirika? Takuja kuulize nyumbani kuko vipi? Kuna taarifa yoyote? Mbona leo mudi alale akiwa hivyo tu? Kwa sababu unajua ukiolewa Katika nyumba na usipojenga ukuta, usipoziba ufa utajenga ukuta.
Utajenga ukuta.
Kwa hivyo huu bibi, kwa hivyo akiwa na ufa tayari uzibe.
Ukweli.
Taka kujua ya mgonjwa mama, honeymoon zenyu. Kwa hivyo akisha atajua njia kwa ruzano, na wewe pia utamjua mume wako wakati wa kumwitisha pesa, wakati manake ulimpa hii taarifa, mlikaa kwenye mdoa ya penzi ko hivi pressure, spendi kelele, nikikosa chini niambie umekosa hapa, nitasikia juu ni mume kunifanya kama kitoto kija pale, kwa nini masufuria aseme na huyu pia hajatolewa nyongo si nabii, ana ile hasira pale pale unamshautia tayari, na we unangoja nini?
Kwa nini nyumba haijaoshwa?
Ukikosa pia atapaza sauti. Kwa hivyo tunaganga mapema hii mambo ya mapenzi, yani iwe sawa, iwe penzi lenyu aliwezi vunjika ovyo ovyo. Likivunjika lazima mmoja wenyu alilala mahali. Likivunjika lazima kuwe na sababu kubwa ambayo inafanya utoke. Huwezi achilia tu penzi lako hivi hivi, utajaribu. Ndio mzungu akasema kuna second chance.
Hawa siku hizi kuwapea second chance makosa yale yale tu.
Wanapewa Nancy. Naye ukimpa atajutia, manake si mtoto mdogo, atajua nikirudia hii Nancy ataingia mitini.
Naam.
Unajua wewe unapoolewa wanaume huwa wajui kabisa. Unapooa mtoto wa kike na unamwadhibu kwa mambo aonioni, hujui kuna mtu pale nje anamngoja huyo mtoto wa kike.
Naam. Anangoja utoke tu.
Ehe, kwa sababu anajua huyu mimi naweza mrekebisha, si mgumu. Mtoto wa kike kwa mume wake ni mtoto mdogo kwake, anamlainisha ndio pia ifunguke. Akiwa na shida hakuwekei, ukiingia tu atashughulika, unywe chai, ufanye nini, alafu atakwambia baba, hebu njoo kidogo tuzungumze, mwenendo huu unaokwenda hivi na hivi si vizuri. Kwa hivyo ili penzi halitakuwa la kuvunjika ovyo ovyo. Kuvunjika ovyo ni sisi tukikutana leo, sijajua kwenyu vile kuko, sijajua tabia yako vizuri, sijajua wewe uelekea wapi wala waelekea wapi. Tayari tuko kwenye ndoa. Hiyo ndoa itadumu. Kwanza msome mume, na ukishamjua mapema mapema kwamba huyu ni wa kubana, huyu ni muongo, huyu ni wa kupapia, jaribu muulize, tuweza kuwa na second chance.
Ukweli.
Maanake vile tunakwenda naona penzi lenda kuisha, ndoa iko, naweza vumilia tu nikae sababu ya kusema niliolewa, lakini hamna penzi, hamna tabia, hamna hisia, ehe, hakuna, limebaki tu ni ndoa peke yake, haiwezi.
Ninahakikisha. Naam.
Kwa hivyo kila leo ukiwa muwazi katika ndoa, ndoa yako itadumu.
Naam.
Na umfunze pia mume wako awe na uwazi, mwambie heri uniambie liniume, uniambie kabisa liniume, nitakaa nifikirie nifikirie, lakini niseme Abdalla amenipenda, ameniambia ukweli, mimi ndio ndiko mkosaji hapo, utajua ama wewe si mkosaji, mtarudi muendelee. Lakini wewe bwana uko ndani ya nyumba unaona Hussein, ngoja yeye atajua.
Kuna matarajio pia ya familia. Wakati umeolewa katika familia fulani, kuna matarajio ambayo ile familia wako nayo kwako. Kwa mfano wewe ni mwanaume umeoa msichana, kwa hivyo ile familia labda inatarajia hata labda utamlipia karo ya masomo ya juu, ama labda watoto wake watasoma shule fulani. Familia kama hizo zinapaswa kusaidika kivipi, Abdalla Mambo?
Hapo si uongo, lakini wanaobeba hizo si akina mama na akina sisi.
Kwa sababu kila familia ina matarajio yake pia.
Unapata kwamba mwanzo wanauliza wacha familia peke yake, hata watu wa ukoo. Hata watu wa ukoo kwamba manake unajua kwamba ni kinyume na ni mwiko kwa kabila ya Afrika kukosoa watu kutoka mahali ambapo umeoa. Sasa utakutapata hata mmekutana mjini, si huyu ndiye ameoa kwetu, shemeji bwana wewe bwana, Kwanza wewe bana, leo nataka lunch, tununulie lunch bana, nauli ya kurudi bana, bana tutakuja kutembelea ujue, ukae ukijua bana, tupatie tarehe.
Kabisa. Mashemeji. Tununulie lunch.
Sasa unaona vitu kama hivyo sio vitu vizuri, kwa sababu utakuja kupata kwamba jamaa anaogopa kuwakanya kwamba baba sina hela ama iko hivi na hivi. Acha mtu afanye kwa hiari yake, manake amejua vizuri mmekutana na nyinyi mashemeji, basi kama hakuna hela mtaenda mkule, bana tuingieni mali tupate chakula kidogo hivi bana, tukizungumza tujuane kwa sana. Lakini ile kusurutisha mtu hiyo si vizuri. Aya, kulipa karo bana, tumepatwa na shida, tunataka kufanya hivi na hivi. Hiyo tabia iko sana katika Afrika kwamba unapata kwamba msichana ameolewa kutoka, kuna wengine pia kabila fulani wanatumia neno mbaya sana kwamba wametolea shetani kwa boma. Sasa unaona huyu ambaye ametolea shetani kwa boma, wacha tumfuate atusaidie. Unaona ako wapi bwana? Ni mbaya sana hiyo, ni kumtegemea binadamu mwenzako, hata Mungu afurahi. Wakati Mungu aliunda ndoa alisema kwamba msichana na mvulana watakuwa kitu kimoja, watawacha wazazi wao, watu wao, wakuje wawe kitu kimoja, watengeneze familia moja.
Watawacha wazazi wao.
Sasa wewe kama bado uko na kasumba ya kwamba mimi na dadangu ameolewa na tajiri fulani, lazima atoe hii anisaidie, wewe bwana mikono zako zimekatwa, haifai hivyo. Wacha atoe kwa hiari, kwa sababu najua vizuri sana mimi siwezi nikawa niko sawa ile hali wewe mahali uko, wewe ni shemeji, wewe ni umetoka katika familia mahali ambapo nimeoa, nikuone tu hivyo nikache niache kusaidia, hiyo sio utu, sio na sio nyinyi peke yenu, hata yule ambaye nimekuja nimefanya kazi na wao, nione kwamba jamaa anateseka, mimi nitasaidia kwa uwezo ule nao.
Naam.
Hiyo ndio utu. Lazima binadamu awe na utu. Lakini ile sasa kuwekea mtu mzigo ya kwamba mzigo mzito sana kwamba kwa sababu wewe umeoa kutoka kwetu lazima usaidie. Mambo kama haya pia unafanya ndoa inaharibika kabisa, kwa sababu mimi nikitoka kule na ile hasira, zile pesa wamenipora huko, siwezi nikadai.
Naam.
Nikija hapa wewe pia kama mke wangu unaniambia kwamba nataka hii na hii unifanyie, nitapiga mahesabu zile pesa nimewacha huko.
Mimi ndio.
Hata nitaweza kusema kwamba wewe bwana unitoke, mnitoke, mmenichosha. Mimi na kina nani? Sasa unafanya ile nyumba pia vile vile inakosa amani. Waona ambapo inafaa wapatie nafasi hawa waishi kivyao. Wakati unataka kutaka si makosa, kila mtu husaidiwa, hata sisi tushikwa mkono, lakini kuna utaratibu ambao unafaa kufuata. Enda kwa dada, kwa binti yenu, ndio wenyu, mnakaa naye chini, mwambie kwamba waonaje baba fulani anaweza katupatia hii na hii, tumekwama hapa, anaweza katupiga jeki, msichana wenyu, kupitia msichana wenyu.
Naam.
Unaona, yeye ndio najua vile ataongea na mmewe, mwambie kwamba baba iko hivi na hivi, nilikuwa naomba ikiwezekana. Maana yeye anajua wakati ambapo uko nayo na anajua wakati ambapo uko na raha. Unajua kuna vitu zingine mtu anachoka na mambo zingine, anakuja kwa nyumba uwezi mwambie saa hizo kwamba mimi nataka hii na hii na hii, ataruka akili. Waona sasa.
Aha.
Lakini mke hujua. Kwa hiyo mambo ya kubeba watu wa familia, watu wa ukoo, yote inafanya ndoa zingine hata zinaharibika, haifai, ndoa zinasambaratika, haifai.
Asante. Na mtazamaji, tuna kwenda mapumzikoni tena, lakini tunaendelea na mada yetu ya leo. Kwa hivyo usiende mbali, na pia tukirejea tutaweza kusoma baadhi ya jumbe ambazo mmeweza kutuma kwenye ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na mada yetu ya leo, ambapo tunazungumzia ikiwa matarajio ya juu huchangia ndoa nyingi kuvunjika. Usiende mbali. Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi Kudzacha, sehemu ya mduara wa Maliwaza, ambapo hii leo tulikuwa tunazungumzia swala za matarajio ya juu katika ndoa, matarajio ya juu ambao mara nyingi hupelekea kuvunjika kwa ndoa. Na tukiangalia tu baadhi ya maoni yenu, kuna Bernard Nyairo ambaye anasema chanzo kuu cha ndoa nyingi kuvunjika ni kutowajibika. Na pia kuna Churchill Otieno ambaye anasema unataka kuvunja ndoa na wazazi wako wamevumiliana hata baada ya kutarajia maisha mema na kudanganywa, lakini bado wako tu katika nyumba moja. Kwa hivyo ni lazima watu wavumiliane.
Ndoa ni kuvumiliana.
Na kuna tukiangalia tu baadhi ya jumbe zenu tena kwenye mtandao wetu wa KBC Channel 1, ambapo tulikuwa tumekuuliza leo uweze kutupa maoni yako kuhusiana na matarajio katika ndoa. Kuna Kevo Mkenya ambaye anasema nina mke ila aliondoka tu na kwenda kwao, kisa na maana kwetu tuko hatuna mali, na alikuwa anataka nimpeleke kosi ya kusuka, kazi nilikuwa nayo gala ikaisha, naweza fanya nini? Yuko na mtoto wangu mmoja.
Hapa nadhani ndio ambapo Bi Maliwaza alisema wewe wakati ambapo alikuwa anakuja kuolewa hapo hakuona kama kuna pesa ama hakuna pesa. Na kuna Richard Seme ambaye anasema very true, setting the bar too high is not panacea to happiness. Ameandika na Kizungu. Na mtazamaji, asante sana kwa wale ambao mliweza kutuma maoni yenu kwenye mada ya leo ambapo tunazungumzia je, kuwa na matarajio ya juu sana katika ndoa yanapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Na pia kuna JMW Were ambaye anasema ndoa nyingi husimama kwa uongo na kuvunjika pindi tu ukweli unapoingia. Ukweli ni chache na uongo ni mwingi katika ndoa. So nikuje kwako Bi Maliwaza. Kwanza kuna huyu ambaye ameuliza swali hapa akasema afanyeje, kwani alioa mke na huyu mke wake walipofika kwenye ndoa akataka apelekwe shule akafanya kozi ya kushuka nywele, na huyu mvulana hana pesa na tayari walikuwa na mtoto na amekwenda na mtoto wake.
Mimi saa nyingine Nancy, mimi utaka najiuliza kwa nini we mshaona mwezi kaa chini mkaambiana, mi uwezo wangu siwezi kukupeleka shule, kwa hivyo utakubali nikuoe? Kwa nini nikubali nikuoe tufike mahali mimi nishindwe na ndoa? Kwa sababu huo utakuwa ni mume ule ujiwezi, ujabeba majukumu yako. Kwa hivyo jisafishe, uonekane wewe ni mume. Ukimwambia tu kwa uzuri, mimi mama, kukupeleka shule siwezi.
Lakini unajua pia kina Abdalla ajenda zake jana alimwambia uoe
Sisi
usomee kozi yako ya
na pia hapa kuna pandashika upande ya wasichana, tuangalie kote kote, kwa sababu wanaume na kuna kike.
Naam.
Msichana bila kujua tabia yao na kujua familia. Umechukua pesa yako yote umempeleka shule, akimaliza akipata tu
Cheti.
cheti zake, diploma nini, we bye, wewe kwa heri.
Ashapanda.
Kwa kuolewa alikuja umsomeshe,
Alikuja msaada
kapambane na wewe, maanake utatoa wapi kule sasa maisha ya juu, kwa sababu yeye kule aliolewa hakuku ya juu, amekwenda kusoma.
kabisa.
Unafikiri oh, na ni mwana mtoto, unaona kama mtoto amrudishe, mwache apambane naye, amlishe zile pesa ulimsomesha nazo, naye alipie hapo.
Lakini kama huyu msichana alimwacha kwa sababu huyu mwanaume hakuwa na uwezo wa kumpeleka shule.
Ndipo nikakwambia naye chini, Nancy, kwani tuoane siku jue familia
Ahadi
alimwa tapata na anaweza,
haiwezekani.
haiwezekani simtoroke kwa kuna kichapo, kwa sababu ndoa si kitu watu utafikiri ni mawingu rangi, mvua ikinyesha rangi itatoka. Ni kitu una Mungu.
Naam.
Toka kwenyu uje hapa tugange, ndio umri wako mwingine wa maisha yako, kwa sababu ulizaliwa mamako akakulea akakupeleka shule, umetoka kwa mamako umekuja na wewe akuone, umeolewa na wewe pia umesomesha watoto wako. Unaona, sasa wewe ukiwa mtoto wa kiume autoe ukweli, mrai, mwambie mimi sina pesa. Tukivumiliana tuweza pata bahati tukapata pesa, ama nikuwekee biashara na huo unakwenda shuleni, lakini kwa saa hii vumilia.
Ni kweli.
Kama huyo msichana alikuwa kweli anataka ndoa, angekwenda.
Nikuje kwako Abdalla nipate maoni yako kuhusiana na swala. Nimesikia hadithi nyingi za wanaume kuwapeleka wasichana shule ambao ni wake zao. Maoni yako ni yapi? Kama huyu ambaye sasa hapa aliachika kwa sababu
Wanaingia mitini.
Unajua,
aliachika kwa sababu hakuwa na pesa za kumpeleka mkewe.
ikiwa wazazi wako wakukamilisha masuala ya kukuelimisha, kwa mwanaume usitarajie.
Usitarajie na wanaume ambao manake tumeona wengi sana, anakuja kama amenyenyekea, wanakaa chini, wazazi wanamwambia ndio huyu, kama utamchukua msomeshe, kisha baadaye umuoe, tutamuoza ili umchukue. Msichana anachukuliwa anapelekwa chuo kikuu, akishasoma, unajua vizuri sana hapo, unajua elimu inapatia mtoto wa kike fikira nyingi
Fikira nyingine.
Mawazo yanafunguka.
tofauti, mawazo yanafunguka. Akienda kule anapata wale ambao wanaongea Kiingereza kwa mapua kama yeye.
Klasi yake sasa,
Wewe labda Kiingereza chako kinatoka kwa tumbo yake, naye inatoka kwa mapua.
labda wewe una hata certificate
Ehe, wewe labda Mungu amekujalia tu na hiyo mali ama na hiyo pesa kidogo, ulikuwa unang'ang'ana tu na loan na nini, kamlipia akamaliza. Yeye anaenda anapata mtu ambaye ako na Rolls Royce, ulikuwa unasema ni Rolls Royce hiyo gari. Unaona?
Rolls Royce.
ya Rolls Royce.
Rolls Royce, hiyo gari.
Rolls Royce.
Mtu ambaye anampeleka London, anampeleka wapi? Wewe Dubai.
Dubai.
Naye wewe hata kufika Nairobi ni shida. Unasema kwamba tuuze kuku tupate nauli. Sasa anakuangalia wewe ni mtu wa chini sana, hatuwezi tukaendana kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka maisha ya chini.
Ni ukweli.
Wewe maisha yako yote sasa la hadhuni fil mawala sanani an kun hada.
Katika ndoa Abdalla, hapo usifada ndoa iwe kubwa iwe juu,
Yaani sasa hapa huyu msichana ameenda akapatana na watu wa Rolls Royce, amepatikana na wao watu, arudi hapa kwa mtu akuuza kuku ndio apate nauli, arudi hapa kwa mtu ambaye atasema kwamba enda kwa jirani pale tuko pale alikuwa anakula pizza nini na nini. Kwa hiyo maisha ni ngumu. Samahani, asante, umetoa Mungu, umefanya kazi nzuri. Endelea, hiyo ni kazi ya Mungu. Ni pesa ngapi unataka kusikia?
narudi
Anakuwa mbaya, hataki hata wazazi wake wamwambie kwamba hapana, hapana. Mtoto wa kike ambaye amesoma hadi chuo kikuu, hata kuwaza kwake, kuongea kwake ni tofauti. Ndio maana unasikia kwamba elimu ni funguo ya maisha.
Ni ukweli.
Kwa hiyo akifika hapo, mama subiri, Mungu ataleta, atakuuliza huyo Mungu umemuona wapi? Mimi nataka sasa hivi. Mwanamke ni mtu ambaye anataka suluhisho, hataki hadithi za kaka sungura. Kwa hiyo atatoka.
na sasa, kwa sababu wewe ulikosea hukumwambia mapema, si wengine wanakwenda.
Sijakosea,
Nancy,
Wewe
sijakosea. Sisi wanaume hivyo ndio tuliumbwa.
ngoja nikwambie, ndivyo mliumbwa.
Sisi lazima tuseme uongo tumpate.
ulimsomesha ukidhani atakuja kuwasaidia.
Atakuja.
Ngoja nikwambie Nancy, wewe ukushikwa na nguvu, lazima uoe na lazima ukose kuongea, hujafungwa mdomo. Kwa nini wewe pale pale uambie wazazi kulingana na hali yangu, wakujue mapema, usifiche, usiweke uongo, utaweza na uwezi. Mwambie kabisa, msomesheni.
Lakini kama alivyosema Abdalla, unaweza kuwa labda ulipata mkopo ukaweza kumpeleka shule.
Ngoja kama bado tuache mkopo, tuache nini za kulipa zitatoka wapi? Fanya hivi Nancy, mimi tumependana, kaa chini na msichana, mwambie mimi nimekupenda, lakini sina uwezo wa kukuendeleza masomo.
Naam.
Heri kama wewe unanipenda nisubiri, enda kwenyu malize masomo. Ukimaliza masomo na mimi na kidogo ndakuwa ngikurushia uwezo wangu ule nitaweza.
Lakini Bi Maliwaza, kama labda mwanaume ameshaangalia huyu msichana akaona ni msichana mzuri na huyu msichana kwao kabisa hawana uwezo wa kumpeleka shule,
Na wewe ulimwoa, wanajuaje una pesa ya kumpeleka mtu?
lakini washa kuona wewe una pesa.
Sasa
Unajua Bi Maliwaza, mtu hawezi kuambia tu fanye kitu na anaona hauna. Washaona una kauwezo fulani, washaona huyu akiomba mkopo mahali anaweza pata apeleke mtoto wetu shule,
Nancy, tuje hivi, hawa ni watu mpaka wamezaa mtoto tuje yes.
lakini hawana uwezo.
Kwa nini sasa ifikie mpaka tuna mtoto ati wewe utaenda kwa sababu mimi sina uwezo? Si mbeleni tu alijua bibi pale wamekaa naye uwezo ni kiasi gani. Ndio nakwambiaje, hizi ndoa ni za Mungu. Ukisomeshwa na mtoto wa kiume umtoroke, kuna kichapo inakungoja.
Aha.
Na wewe mtoto wa kike ukikaa na mume umdhulumu mtoto wake, bado anampenda, ati kwa sababu wewe hujasoma unakwenda utasoma hiyo sana na urudi uwe bwege, ukose hata kukwambia habari. Utamfutia Abdalla kupeleke kwa aitwa nani ule wa Mombasa?
Mzee Chuma.
Mzee Chuma.
Mzee Chu
Watafuta hata mtu wa kukuoa unakosa.
Hakuna tawi Zanzibar pia, ana tawi Zanzibar.
anapaka matawi.
Amefungwa kwingi. Amekuja anasema nakuja Isili pia.
Asikuje.
Mzee Chuma.
Asikuje huyu.
Hata wasiwasi anatibu.
Anatibu wasiwasi.
Hata wasiwasi, hata njaa.
Naye penzi penzi alitaki dawa.
Abdalla alisema dawa zake zina muda.
Pata penzi
Huyo kae.
Kama dawa yako ni ya miaka 3, Miaka 3 ikifika penzi linapotea
Rudi kwake, kimbia sana.
Kwa nini nisimlilie Mungu anipe la milele?
Sasa unataka za haraka. Sasa kama huyu msichana, sinaona huyu ni mtu ambaye angefanya lolote lile apate pesa. Unaona, yeye sio huyo, sio mtu wa kuolewa.
kabisa.
Sasa huyo jamaa hata sijui kwa nini analia. Ashukuru Mungu huyo msichana ameenda mapema. Kwa hiyo atoe roho yake kwa mtu kama huyo, amsahau, aseme kwamba Mungu umenitolea shida.
Mzigo umeshajiondolea mzigo,
Anayekutolea shida kama huyo, badala upiga magoti chini.
Na mtoto tuangalie, kuna mtoto
Mtoto chukua, mtoto chukua, mtoto lea, manake
na kuna mtoto pale.
sasa.
mtoto atakataa.
Kama wewe huwezi somesha mama, mtoto utalea?
Manake huyu amekataa na Mungu atabariki huyo mtoto, atatamani kurudi, atatamani kurudi, atatamani kurudi.
Bi Maliwaza ana hoja hapo. Ngoja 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 kwanza, Abdalla, mchungaji Abdalla.
Piga magoti chini. Naam. Naam.
Bi Maliwaza ana hoja, anasema kama umeshindwa kunisomesha mimi na mimi kozi yangu
Toa sadaka, toa sadaka.
Na mtoto ndio majukumu makubwa.
tu ya kushuka nywele na mtoto ambaye labda tena mpaka chuo kikuu,
Imani inasongesha mlima, inahamisha mlima.
Mwachie
anza na mke wako ambaye
Kwa
Nancy.
amekuomba umpeleke kozi.
alikuja kwa njia gani? Ikiwa alikuja kwa njia ya mali, huyo sio mke, huyo hanipendi. La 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 la.
Lakini Abdalla,
Hataki mali, anataka tu mpeleke shule.
Kumpeleka shule ni pesa.
Abdalla, tuje hapa, tuje hapa.
Simpeleki na mawe, nampeleka na pesa. Nikishindwa amekataa. Huyo kumaanisha kwamba ameitisha masuala za elimu imekataa. Angekaa hapo, ungempeleka shule akimaliza, basi mimi nataka uniwekee duka ya kuuza spare parts.
Salon.
Huyo salon.
Ukishanipeleka kozi ya kusuka unanifungulia
Huyo kazi yake ishaonekana, huyo ni wa kufuata mali. Kwa hiyo Mungu asante, anayekunyima mbaazi
mali ni si mali itakufaidi wewe.
Wajua kuna jumbe hapo, tunamsaidia huu mwenye
anakuzuia usuzi, amefanya vizuri.
Mali ambaye atatengeneza baada ya kwenda hii kozi atakuja afungue ile salon na mali itawasaidia wewe na mtoto.
kutuma hii jumbe, eh? Hakuna, afanye nini?
Dalili ya mvua ni mawingu.
Aibe, afanye nini? Nancy, kuwa yeye ametuambia vizuri sana, hana.
Hana. Ndio maana akaenda.
Sasa ashasema hana, ndio huyu akenda, tumsaidie vipi? Ndio atuuliza tumsaidie vipi? Jambo tu ni kumwacha wewe, mlilie Mungu, mwache kichapo na hata si mtoto, watarudi wote.
Basi. Atamtamani, atamtamani. Atamtamani ikiwa amechukua
Lakini si wewe tu Bi Maliwaza umesema kuwa kama hangeweza kusomesha mke atawezaje kusomesha mtoto?
Ndio hivyo, ana, si ndio?
kwa sababu hana,
Kwa hivyo ndio namwambia haache mtoto na mama. Si yeye mama anajifanya anaenda kutafuta kumsomesha. Somesha mtoto, damu ya mtu haipotei, ataende miaka na miaka.
Lakini wewe Bi Maliwaza unataka kuwa encourage hawa kuwa mke akienda na mtoto unamwambia tu enda na huyo mtoto.
Lazima uangalie makosa yake na kwa nini alikwenda. Nancy, huyu hakutaka wende, jambo la kwanza.
Na.
Ehe. Na jambo la pili, mke amekwenda kwa sababu huyu ana uwezo wa kumsomesha. Tufanye nini? Hata ingemuuliza mke wako, enda nifanye nini?
aende aibe.
Nikaibe? Nikiuliwa sasa utapata hiyo masomo ama utafanya nini? Siwezi.
Akusikia.
Tuvumiliane Nancy,
Huyu akusikia kule kuna wimbo, ule wimbo akusikia.
Mbo gani?
Kuna wimbo ilikuwa imeimbwa zamani, ni uwe mtu mama sababu ya pesa
kwa sababu ya pesa.
Kama unipende
unipendi wele uende lote mama, kama
Nenda lote mama. Sikia sasa Abdalla,
shauri yako.
unipendi aende aende. Mungu
si kwa njia hiyo Abdalla, jaribu ndio Mungu wakati atatoa kichapo chako akuone wewe ulikuwa clean.
bas, nilikupenda
Mwambie wewe vumilia, wakati utafika. Leo hatuna hii pesa, ni merry go round. Kuna wakati pia sisi Mungu
yatafutwa.
Lakini kama tulivyosema hapo awali, kwa mara nyingi utapata kuwa hao wanawake ambao wanafika kwenye ndoa na kuna kitu kimoja ambacho kisipofanyika wanatoka, ni kwa sababu kwa ile manifesto ya kina Abdalla ilikuwepo hiyo, ilikuwa hoja ya kusema kuwa wewe kuja kwangu mimi nitakusomesha, ama kuja kwangu nitakununulia Rolls Royce.
atatumulika. Ndio nasema mapenzi wacha uongo, kuwa bayana.
Uongo naye hatuwezi acha.
Sasa ndio mtaangukia hiyo, mtakosa watoto,
Ushaona? Ushaona?
Uongo ni hatudanganyi kwa kupenda kwetu.
mulelewe na wanaume wengine, mnadanganya.
Sasa mimi wacha nikuulize, hata wewe tumia macho. Cheupe kama huyu nimemuendea, najua kwamba huyu anywi maji, anakunywa yogurt, na hiyo pesa ya yogurt sina, nitawadhani nitamdanganya kwamba sina.
Aha. Aha. Naoga na sharubati.
Na sasa na wewe kwake unaenda kutafuta nini?
Na wewe kwangu unakuja kufanya nini?
Hapa kanze nani Kamche ametuambia vizuri sana, kama wewe ni wa level ile, kaa hiyo level, pelekana wa hiyo level.
Kama wewe ni wa Thika Road, kaa Thika Road.
Wewe kama ni wa level hii ya juu,
Watu wa Ngong Road,
Mwanaume ni kupambana, mwanaume
fata hao mwanaume.
mwanaume ni kujituma.
Sasa mbona huyu akupambana?
na kupambana.
Usimpotoshe yeye, apambane afanye nini?
Kwa sababu kuna wale wa kiwango chako wenye Abdalla, kuna wale wa kiwango chako ambapo hautahitaji kupambana.
Apambane kwa Mungu, apambane kwa Mungu.
Itakuwa kazi rahisi tu, kama amekula chips pale.
Ni ukweli, Hapa.
Kazi imeisha. Kwa nini uende kutafuta ule ambaye anataka umpelekee
Unajua ndoa,
Nyinyi hamtaki kutusaidia, ndio maana yake tunawadanganya.
Kempinski?
Ngoja mwasaidi waje
Pesa yenyu ni yenyu. Lazima mtusaidie.
Msaidiwe kivipi?
vipi?
Msichana wa Kiafrika umempeleka hoteli, utalipa bili hadi kila kitu, hadi maji, hadi kikochono utalipa wewe.
Kwa nini usilipe?
Mkitoka hapo amesimama Uber. Hii uchumi, mnaona vile uchumi iko.
Tafuta wale ambao hawahitaji Uber, alivyosema Kamche, tafuta wale ambao hawahitaji Uber na wale ambao hawahitaji kwenda hotelini, kwa sababu kiwango chako hapo ndio kinakufikisha uchumi wako unafika hapo
Chako jikune unapofikia.
Unajua mapenzi ni kama inzi.
Waswahili wanasema mkono ukune pale pale papemfika, huwezi kuufiki huko chini ya mgongo.
kabisa.
Tume,
Lakini Mungu ashakuonesha, Mungu ashakwambia, angalia hata
Kweli.
jitume.
rangi ya huyo msichana, ukaona kuwa huyu hata rangi yake tu kabisa siwezani na,
Na basi wewe basi kwa nini usikubali nikupeleke kwa hoteli duni ile inaweza afford?
kwa sababu yeye si wa hicho kiwango.
Basi nipeleke, basi tuende kwa ile na wewe ulipe.
Nancy iko hivi, walikosa kukaa kwenye mduara kutoa uwazi.
Na mimi sitakuacha.
Unaona, walieka uongo. Toa uwazi.
Kabisa
Uwezo wangu mimi mama ni ya kukunlia maji ya kawaida ya mfereji ile nalipa, hii ya chupa mama
kabisa.
Eti uambie huyu.
siwezi. Kwa nini usimwambie na ni
Na
Uambie Nancy.
bibi?
ndivyo nilisema matatizo yanakuja pale kwa ile manifesto yenu ya kukuja kwenye uhusiano.
Ngoja ngoja, kwenye uhusiano mnaji ya juu.
Mnaweka mnawapa matarajio hapo ambayo mnajua kweli hamwezi yafikia.
Abdalla mwambie tena, hawa wajajua Mungu apenda sana kama una ukiweka uwazi kuliko kusema unacho na una hata kupa.
Naam.
Mwambie mimi sina, lakini Mungu akipenda inshallah.
Nitapata.
Wacha kusomea Kenya na kupeleka huko ugaibuni kule, nyinyi mwakopi watu vile watakana madigrii na nini mama. Lakini saa hii kwa vile tunapendana na kama ni penzi la mbinguni, we tuoane tuishi hivyo. Mungu akifungua njia tutakwenda kule kote wataka, lakini hawa wakubali kila leo watakawadanganya. Yeye aja na kifunguo tu anafanya hivi, baskili yenyewe hana.
Ndio unifuate.
Na akishakufuata sasa,
Sasa matokeo yake
Basi unajua mtoto wake kushamvunja miguu atakaa hapo.
akae wapi?
hujaona huyu ambaye alikwenda na
Atakaa hapo.
Na
Huyu
mtoto.
mtoto plus na
alianza mapema. Na labda huyu ndugu yangu hakuwa na Kiswahili.
Siku hizi wanakwenda.
Mimi nakupeka Kiswahili na nakwambia kwamba nina shule yangu mwenyewe. Hiyo ndio shida, nina shule yangu mwenyewe, wewe tulia.
Akifika kwako pale apata una shule.
wewe ndio headmaster. Wewe usipotoshe, usipotoshe, usipotoshe bwana.
Nakwambia mtoto wa kike mwambie, unajua mapenzi ni kama inzi.
Sema ukweli.
Inzi inaweza acha kutua katika maua, inatua kwa kinyesi. Mapenzi pia iko hivyo. Kwa hivyo mimi mapenzi yangu ikikuelekeza kwako, hata kama sina, inafaa tusaidiane katika hii mahaba, tujenge hii mahaba.
Sasa umekuja vizuri.
Lakini hawa hawataki mama.
Wanataka na kama wataki, tafuta ule mwenye kutaka.
Nani?
Tafuta mwenye kutaka, mwenye kiwango chako.
Yes, wako wengi wanazaliwa kila leo, tuko wengi. Zamani ungekubali mwanamke utamwambia wacha nikuoe bibi wa pili akubali. Talaka haraka nipe niende. Lakini sasa sisi wenyewe ni kama nzige, unaona tuko hivi.
Tushakuwa wengi.
We hata unaambua waolewa wanne waitikia tu, bora uhai.
Wasema tu sawa.
Wapi?
Ati bora
Bora uhai.
Hiyo ni hadithi ya kaka Sugu.
Si hadithi iko.
Hadithi nakwambia kweli hadithi.
Wajua ni nini Nancy? Wanataka stara.
stara kweli.
Mtu ule anapenda Mungu na anaogopa Mungu, aone mimi nitazunguka hii dunia yote nimalize kina mambo na kaka zake kina mambo na wajomba kina mambo, mwisho utarudia hata kina baba.
Ukweli.
Kwa hivyo tulia, ule umepata, mwambianeni ukweli, muelewane, musikizane, wacheni porojo.
Kwa hivyo mnapoleta manifesto msiwe kama wanasiasa.
Hawa wana porojo
Wewe leta manifesto ambayo unajua vitu hivi ambavyo nimeviweka hapa nitaweza
Zingine nasema
hapo. Umeongea vizuri Nancy,
kuviafikia.
zingine zinakarangwa, zingine zinakarangwa.
mwongezee zina.
Na mtazamaji, tungeweza kuwa na muda zaidi lakini hatuna muda, na kufikia hapo tunatamatisha sehemu ya mduara wa Maliwaza. Shukran sana kwa kutazama, ulikuwa nasi hapa leo kwenye kipindi cha Kudzacha. Mimi naitwa Nancy Onyancha, tulikuwa naye Abdalla Mambo na Bi Maliwaza. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa majaliwa, tukiendelea kujadili masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine. Na kutakia utazamaji mwema.